Mkule, kwa niaba ya watu wote, kwa niaba yangu pia binafsi na familia yangu, nina shukrani za dhati kabisa kwa Wanayanga, na hii kwangu mimi ni heshima kubwa. Club ambayo ina mashabiki wengi kuliko klabu yoyote Tanzania, klabu ambayo ni klabu yenye historia kubwa kuliko yoyote Tanzania, inaweza kukupa nafasi ya kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais wa klabu. Sio jambo dogo, ni heshima kubwa, na mimi kwa heshima hiyo ambao Wanayanga wamenipa nitawalipa katika vitu vizuri. I will do my best kuhakikisha kwamba naitendea haki klabu yangu.
Tunajua kwamba yako mengi ambayo wananchi wanashauku kuyaona. Kwanza katika swala zima la transformation, tunajua kwamba mmefanya mabadiliko na inaonekana kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yanakuja ndani ya Young Africans, na hiki ambacho kinaenda kufanyika ni sehemu ya mabadiliko. Nini ambacho unadhani Yanga inahitaji baada ya wewe kukaa ndani ya Yanga kwa kipindi na ukastadi vitu vingi sana?
Mkule, mimi kwangu, kwa niaba ya timu ambayo iko nyuma yangu ambayo inanipa nguvu ya kusimama na kuendelea mbele siku zote, nimeweza kuidentify vitu vitano vya muhimu katika nafasi hii ya ugombea wa urais. Nikipata nafasi hii, vitu hivyo vitano ndio vitakuwa kipaumbele. Cha kwanza, kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa ni miundombinu, infrastructure. Katika plan zangu, katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wangu, nitahakikisha Young Africans inapata uwanja wenye capacity ya watu 20,000. Hiyo wanasema afe kipa afe beki. Young Africans katika kipindi cha uongozi wangu itakuwa na uwanja wa capacity ya watu 20,000. Afe kipa afe beki.
Tunazungumzia ndani ya kipindi cha muda gani pengine hiki kinaweza kikafanikiwa?
Kipindi cha uongozi wangu ambapo ni miaka 4, afe kipa afe beki. Bwana Mkule, Mungu akitupa uhai nitakuja tena hapa kuithibitisha hii kauli. Afe kipa afe beki, Young Africans itakuwa na uwanja wa capacity ya watu 20,000. Hilo la kwanza.
Yes.
La pili, kwenye idara hiyo hiyo ya infrastructure tuna eneo Kigamboni na lenyewe pia tutalidevelop kwa training center, ingawa sio priority namba moja. Lakini pia kuna marekebisho ya jengo ambalo liko pale Kaunda, mitaa ya Jangwani, na lenyewe pia structure yake ilivyo, Mkule, ilijengwa kwa ajili ya kuwa football club. Kuna ofisi ziko pale, kuna kumbi za mikutano, kuna gym, kuna swimming pool pale Jangwani. Sijui kama ushawahi kufika, Mkule.
Ndio.
Kuna swimming pool pale. Yes. Bane.
Kwenye ile jengo lile pale kuna swimming pool pale.
Unafahamu hivyo? Yes.
Ha?
Iko swimming pool pale, lakini imekufa kutokana na maintenance na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna ukumbi wa mikutano, kuna gym pale ambayo haina equipments. Lakini pia kuna nyumba, kuna vyumba takriban 27 mpaka 30 ambao vyumba hivyo vimejengwa kwenye setup ya hotel, kwa maana ya chumba ambacho ni self contained, kina choo na bafu, ambapo vikitengenezwa vyumba hivi vinaweza kabisa kuweka camp kwa ajili ya timu zetu. Tunazo timu nne, tunayo senior team, tuna timu ya under 17, under 20, lakini pia tuna Yanga Princess. Tunaweza kutengeneza setup timu hizi zikapata huduma pale. Lakini pia tuna ardhi kubwa ambayo inaweza kujenga huo uwanja unaozungumza. Kwa hiyo hiyo kwenye infrastructure, that is my priority.
Ya, injinia, kabla hujaelekea katika kipaumbele cha pili, umezungumza hapo kwamba afe kipa afe beki. Huu ni mfupa ambao umewashinda viongozi mbalimbali ambao wamepita katika klabu hiyo ya Yanga. Pengine mikakati yako ni ipi? Kwa nini umesema afe kipa afe beki? Ipi ni mikakati ambayo unawaaminisha wananchi kwamba katika kipindi cha uongozi wako utakamilisha swala la ujenzi wa uwanja na makadirio pia ya ujenzi huo uwanja, gharama yake ni shilingi ngapi? Wananchi wanataka kusikia na Watanzania wanataka kusikia. Karibu injinia.
Kwenye hilo najua watu wengi sana kama nilivyokuja hapa miaka 2 iliyopita wanaweza ku question capability ya kwamba unawezaje kujenga uwanja na unawezaje kuahidi kuwa na uwanja. Hilo ni la kwanza. Sasa majibu ni yafuatayo. La kwanza, anayetoa ahadi hii ni mtu anaweza kusimamia ahadi. Hilo ni la kwanza. Regardless of whatever. Lakini la pili, Young Africans sasa imekwenda kujenga platform ambayo inaipeleka hii club kutoka kwenye level ambayo tulikuwepo ya umaskini kwenda kwenye level ya kuaminika kwenye community na kujenga uimara financial. Ninazo njia nne ambazo zinaweza kutupa uwanja huu. Njia ya kwanza, Tunakwenda kufungua room ya investors kuingia kwenye klabu yetu. Katika 100% za klabu ya share za wanayanga, 51% zitabaki kwa wanayanga, 49 zitakwenda kwa investors. Hao investors room ambayo tunawafungulia inaweza kutupa sisi uwanja. Hilo ni la kwanza. La pili ambalo linaweza kufungua njia hiyo ni kuweka mazingira rafiki kwa watu ambao wanataka kufanya partnership na sisi kuweza kufanya biashara zao. Hiyo platform ya kufungua urafiki na proper environment ya watu kuja kufanya biashara na sisi itavutia watu wengi. Setup hiyo tumeshaifanya, na hivi ninavyokuambia, baada tu ya kuaminiwa na kupewa nafasi ya urais, klabu yetu tutakwenda kusign sponsorship deal ambayo haijawahi kusainiwa nchi hii kwenye upande wa main sponsor. Thamani ya hali ya juu kabisa ambayo tutakuja tutaieleza. Kwa hiyo hilo ni la pili. Tuta engage sponsors na kuwafungulia milango kuja kuwekeza kwenye klabu yetu. Na njia ya tatu, financial stability ya klabu yetu itategemea zaidi wanachama, mradi wa wanachama ambao tumeshaufungua. Mkule, klabu hii mwaka huu imeweka record ya kukusanya over 1 billion katika kipindi cha miezi 6 kutokana na wanachama.
Zaidi ya bilioni 1.
Yes. Tuna platform ya wanachama ambayo tumeianzisha na usajili huo wa wanachama umeweza kuikusanyia Yanga up to 1 billion kwa hivi sasa. Tunazungumzia hiyo record za miezi 6, January to June, ambayo hesabu hiyo ninayokuambia
Miezi 6. Na kasi yake inawaridhisha na unaona kabisa kwamba wananchi wanaelekea kule ambapo mmetarget.
kasi ni kubwa mno, kasi ni kubwa mno, lakini tena nataka nikwambie that was phase 1 ambayo ni usajili wa wanachama. Tunakuja na mfumo wa usajili wa mashabiki ambayo itakuwa ni phase 2, ambayo hiyo itakuwa ni nyepesi zaidi na tunatarajia kukusanya pesa nyingi zaidi kuliko wanachama.
Naam, tunarudi.
Wasafi FM.